Habari za wakati huu wapendwa watazamaji wetu wa Hope Channel Tanzania. Kipindi ni 360 mambo ya familia. Familia 360 ndicho kipindi ambacho kiko hewani na kinakuletea masuala mbalimbali ya familia, tuyazungumze, tuyajenge, mambo yanayokuhusu hapo nyumbani, uwe ni kijana, uwe ni mama, baba, bibi, mtoto, wote ni familia. Na hivyo kipindi hiki kinamhusu kila mmoja wetu. Na nikukaribishe mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, uwe huru kututumia mrejesho wowote, maswali, maoni katika kipindi hiki ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na hata mawazo yako mengine yataendelea kutusaidia na kutujenga, kwa sababu kila mmoja anajifunza kutoka kwa mwingine, na kwa namna hiyo tunajenga familia iliyo bora. Bila kupoteza muda, jina langu ni Anna Kalambile Buhatwa, na nikiwa na kwa pamoja, na kama ilivyo ada tunasema karibu tuyajenge.
Chris Buhatwa.
Mpango wa Mungu kwa familia pamoja na changamoto zake bado liko tumaini.
Liko tumaini.
Hebu tuombe kabla hatujaendelea na jambo lingine lolote.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa jinsi ambavyo unatunza maisha yetu. Tunakushukuru kwa nafasi hii nyingine ya kujifunza maneno yako, hususan yale ambayo yanalenga familia. Kuwa na kila mmoja wetu, kuwa na wasikilizaji na watazamaji wetu. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Mpendwa mtazamaji, wiki iliyopita na kipindi kilichopita tumekuwa tukizungumzia masuala ya unyanyasaji ndani ya familia. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia, Chris, jinsi ambavyo wazazi wananyanyasa watoto.
Ndio tuliona jinsi ambavyo kwa namna tofauti tofauti walezi, wazazi wanavyoweza kunyanyasa watoto.
Na nikakutana na kitu kingine, kijana mmoja akasema, jamani, mimi mama anapoacha kuniambia baba yangu ni nani, hicho kitu kinaniuma, inaumiza. Vijana, watoto wanataka tuwaambie pale ambapo imetokea mama ukapata ujauzito, ukapata mtoto. Hawa watoto ambao kipindi kilichopita kabisa awali tulizungumza mtoto asiye na mwenye, wanafika mahali wanatamani kuambiwa baba yake ni nani. Sasa ule mvurugano unapotokea, halafu mzazi unaamua kwamba kwa vile ulikasirika au ulitendwa kitendo kibaya, sitaki kukuambia baba yako, baba yako simjui, usiniulize. Unakuwa mkali kwa mtoto, inamuumiza. Yeye anahitaji kujua baba yake. Mapenzi yako na huyo baba mlichofanyana nyinyi, mtoto hakimuhusu.
Mlipo au magomvi yenu, usimnyanyase mtoto kwa sababu iwayo yote, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba habari ni hii, ana haki ya kujua baba yake hata kama mlifarakana, lakini ni haki yake, na haiendi vizuri asipomjua baba yake, na mbaya zaidi akiwa yuko hai. Nadhani hiyo inakuwa
Inaumiza. Kwa hiyo inaumiza. Mama mwambie mtoto baba yake ni nani. Lakini na baba ambaye pia unajua ulilikoroga huko, usijikaushe wakati unahisi au unajua kuna kitu ulifanya, kuna mtoto yuko mahali fulani, unakauka kana kwamba ile habari ya mtoto ile wa kule haikuhusu. Baba unayenisikiliza, kuna watoto wanatamani kujua baba zao ni akina nani. Hii habari ya kujikausha huko uliko, umeoa mke mwingine au una maisha mengine na hujui kwamba kile ulichokifanya kilizaa matokeo fulani, kuna mtoto mahali fulani. Na wakati mwingine unajua kabisa ulimpatia binti mimba akiwa shuleni au ulifanya jambo fulani na kuna mtoto mahali. Tafadhali hebu angalia huyo mtoto yuko wapi.
wajibika,
Wajibika. Huyu mtoto anatamani kujua baba yake yuko wapi. Na hata kuna simu zingine tunapata kabisa, watoto wanazungumza, jamani, natamani baba aliondoka wakati mama ni mjamzito, natamani kujua baba yangu.
asinyanyaswe.
Naambiwa, jamani, tafadhali tusiwanyanyase watoto kwa kutokuambia baba yuko wapi au mama yuko wapi. Lakini mara nyingi ni hasa baba yuko wapi.
Na labda shida kubwa inakuja hivi, tunapojichanganya kwenye mambo ambayo yanatufikisha mahali tunatakiwa tuwe wawazi, tunakwama, alafu tunamsukumia mtoto. Tuelewe kwamba nao hawabaki utoto, wanaendelea kupevuka, wanaendelea kukua. Kwa hiyo jambo lolote ambalo litaleta namna ambayo mtoto atatafsiri kunyanyaswa, Ndio yale ambayo tunasema saa nyingine unaweza kusema hawa watoto wanamnyanyasa mzazi wao, kumbe mtoto anarejesha alichofanyiwa utotoni bila kukusudia, lakini inakuwa tu ni kwamba hakunijali bwana. Kwa sababu hata unakutana na kesi zingine anasema mimi bwana nilelewa na mama yangu mdogo, mama yangu na mimi hatuko karibu, yani hakuna ule ukaribu, na hata mama yake ana shida wala haioni kwa sababu hakuiona hiyo alipokuwa mdogo. Matokeo yake inakuwa jitokeza, huyu sasa mtu mzima anahitaji msaada, mtoto naye hana mapenzi, kisa alinyanyaswa utotoni.
Na hata vijimambo vidogo vidogo Chris, ile mtoto anakuja na makamasi, anakuja na nini mchafu, daipa huko, kuna harufu harufu huku chini, vuruga mambo, nenda kwa mama yako, toka nenda pale. Hizo nazo anaangalia, hujamnyanyasa sawa, lakini hujamwonyesha mapenzi na kitu ambacho mtoto hajakifurahia. Yani angetamani pamoja na hivyo alivyofanya aone kupokea, hasa kwa akina baba. Na matokeo yake ndio ile tutaingia sasa kwamba watoto nao wananyanyasa wazazi. Lakini ni nini ulikipanda? Ulipanda nini? Kwa sababu saa nyingine ni matokeo ya kile ulichokipanda, lakini huku sasa ukianza kuvuna yale matokeo unasema watoto wananinyanyasa. Lakini hapakuwa na ukaribu toka zamani. Wamesota na mama yao, wameuza maji, wamebeba, wanahangaika na mama yao. Baba hukuwepo, uliamua kuishi maisha yako. Na saa nyingine ni mama, uliwaacha watoto wakasota na baba yao, hukuwajibika. Sasa hakuna ule ukaribu. Na ndio hapo unapohitaji mahitaji tunabaki tunasema watoto nao wanafanya nini? Wanatunyanyasa.
Unajua kuna maneno tuliyasema, chochote apandacho mtu. Kuna mahali fulani maandiko yanasema hivi, nafikiri si vibaya tukafanya nukuu kidogo ili watu wajifunze kwa mambo ambayo saa nyingine tunaweza kuyafanya bila kukusudia. Anasema fungu la Mathayo 7:1 anasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuayo ndiyo mtakayehukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Ndicho utakachopimiwa.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa unavuna ulichokipanda. Kwa hiyo habari iko hivi, ndio sababu tunaikemea pia, hata kama mtoto hukutendwa vizuri. Nadhani ndiko tunakoenda kuyajenga leo, kwamba nafasi ya watoto kwa wazazi katika ustawi wa familia, kwamba pamoja na yote ambayo yamejitokeza, kuna tatizo ambalo sasa linajitokeza kwamba kuna watoto ambao wananyanyasa wazazi, aidha kwa nafasi zao. Kuna mahali fulani kuna kisa kinasimuliwa cha mzazi mmoja aliona mwanaye hamtendei sawa, na anapoenda kwake analalamikiwa kwamba mzee kafanya hivi. Akirudi mtoto wake wa kiume anapewa ripoti. Sasa mzazi naye akawa anajipanga, akamwambia mwanaye njoo, akasema nataka na mimi siwezi kukulipa. Maana alimwambia kisa kinasema mtoto alimwambia baba, mimi nafikiri badala ya kusigana niambie gharama zako zote ulizotumia kunifikisha mimi hapa, nikulipe, maana tusivurugane, maana sasa na mimi nina nafasi.
Ili nikulipe. Isiwe tabu yani.
Katika kufanya haya, huyu mtoto alichokifanya, huyu baba akamwalika yule mtoto akamwambia, nitakuja kwako halafu nikuonyeshe ni kwa namna gani au ni namna gani tutalipana. Sasa mzee alipofika kwa kijana wake, inasemekana akaanza kuvunja kitu kimoja kimoja, akiona kitu fulani anavunja. Mara mzee wa watu kaigonga TV. Sasa mtoto anambia ni nini? Tunataka tulipane. Mimi nataka nikuonyeshe yani kuna mambo mangapi umeyafanya. Yani hata ukiniambia unilipe, huwezi kunilipa. Lile alilolifanya mzazi tu kwa uchache, mtoto akasema sikiliza baba, na tusiende huko, nimeelewa, tusameheane, tuyajenge. Kwa sababu kuna vitu ambavyo leo pamoja na mapungufu ya wazazi huwezi kulipa. Kwa hiyo turudi tu kwamba tusitumie nafasi tulizo nazo, baraka tulizozipewa, heka heka ambazo wazazi wamezifanya kwa watoto, au kama mimi mtoto nimnyanyase sasa mzazi kwa namna moja au nyingine. Kama tulivyokuwa tunasema, haya mambo huwa yanaenda yanageuka. Unajua, unafika mahali mzazi anafika umri wa kusaidiwa. Katika hili kuna kesi zingine unakuta mama ameachwa, hakuna mhudumu, wale wasaidizi wanambagua Tena wanaambizana kabisa, bibi bibi bwana, kila saa njoo njoo.
Achana nalo hili.
Matokeo yake unatembea kwa huyu mama kumsalimia, unaanza kusikia harufu kwamba alijisaidia haja ndogo, hakupata msaada wa haraka, labda na magonjwa yale yasiyoambukizwa kama kisukari, akashindwa kuwahi bafuni. Sasa nao akifika mahali hiyo ikijitokeza, lio yani sijui ikoje, kwamba kumbe huyu mama anahitaji kusaidiwa. Sasa huku huu ndio unyanyasaji tunaosema, kwa sababu inaweza ikawa dada wa kazi au watoto pale nyumbani kama walezi, kwa maana sasa sisi vijana au watu wazima ambao tunalea wazazi wetu, tusipoweka uangalizi mzuri, huo ni unyanyasaji.
Chris, inasikitisha sana. Ni juzi juzi tu rafiki mmoja alikuwa akinieleza jinsi ambavyo mtoto mdogo baba anatoka ndani, babu, halafu anataka akae, mjukuu anasema usikae mama, utanani, unachafua makochi, utakojoa, unachafua, usikae hapo. Yani babu anaambiwa leo asikae hapo. Babu ambaye kwa namna moja au nyingine amechangia wewe kufika hapo ulipofika. Ndio hiyo kwamba vijana wanaona kwamba anaweza akalipa. Hivi kweli mzazi amefika mahali anahitaji msaada sasa. Hivi magonjwa haya, utu uzima, kisukari, hawezi, hajafika tayari vitu vimeishaachia. Kwako inakuwa ni kero, kwako inakuwa ni jambo ambalo unaona kwamba anaharibu. Haya ndio manyanyaso tunayoyazungumza kwamba katika jamii, wapendwa mnaotusikiliza, tufike mahali tusiwanyanyase hawa wazee. Alafu unaamua tu, yani kwa sababu sasa hana namna ya kufanya unaamua tu, unamburuza tu mzazi. Mzazi hana sauti tena.
Mtu mmoja alisema, mtoto akiwa mdogo, wewe mzazi ndio unaamua. Akikua anaamua yeye. Wewe ukizeeka anaamua ya kwake na ya kwako.
Kwa hiyo wewe upo tu unaamuliwa, kibao kinageuka.
Sasa ukisha kibao kinageuka vibaya sana. Labda unanikumbusha jambo moja. Kuna kipindi niliwahi, Mungu alinijalia nikapata kusoma nje ya Tanzania. Katika mazungumzo na maana kule ughaibuni kuna saa mnatafuta hela. Kwa hiyo nikafanya kazi kwenye kitengo kimoja cha kulea watu wazima. Sasa nikiwa na huko mara nikapangwa kwenye kitengo cha jikoni, nikawa namsaidia huyo chef, huyo mpishi mkuu. Sasa kila kisaa ananiita, tunacheka, tunaongea. Siku nyingine kazi zikapungua, akaniambia, rafiki, nikamwambia ndio. Akasema, mimi mama yangu hapa siwezi kumleta, nitakaa naye hapa nilipo, nakaa naye, siwezi kumleta hapa. Yaani hilo ni eneo la kulelea watu wazima au wazee, nyumba za wazee. Yeye huyu kaka ambaye ni mzungu, pamoja na uzungu wake, alikuwa amejiambia na ananiambia sasa, siwezi kumleta mama yangu hapa kwa sababu huu ni unyanyasaji. Maana anakaa bila familia, anakaa mwenyewe na wazee wengine, uangalizi wa watu baki na si wa mtoto wake. Akasema mimi siwezi kumleta mama yangu hapa. Ninasema hivi kwamba kila mtu ana namna anavyochukua, lakini kiukweli inawezekana kuwaweka kwenye nyumba ya wazee, labda hiyo imekwama kabisa, yani hakuna jinsi. Lakini kwenye mazingira ya kawaida hawa bado wanahitaji mapenzi, bado wanahitaji kutoa baraka, bado wana hekima na maono ambayo kama vijana au watoto hatujawahi kuwa pale. Na nadhani hata Mheshimiwa Rais hivi hapa katikati wakati anaongea na wazee alikuwa anaweka msisitizo wa wazazi, vijana kuwajibika kwa wazazi wao badala ya kukimbiza kwenye nyumba za wazee, pamoja na kwamba ni mpango mzuri, lakini ni vyema watu wakawajibika kulea wakwao, wazazi, watu wazima walioko katikati yao.
Kwa hakika kuna baraka unapowahudumia wazazi. Haijalishi ni jambo gani au wanapitia kipindi gani, lakini ziko baraka tele kwa kuwahudumia wazazi tena kwa mapenzi yote na kwa unyenyekevu. Ni huduma ambayo inatupasa kumwomba Mungu kukupa hekima. Ni kweli kuna changamoto, kuna usumbufu kama wewe ulivyosumbua ulipokuwa mdogo. Kuna usumbufu, ni kweli, hatuwezi kukataa. Kuna saa nakataa kula. Sisi tumelea, tumepata neema ya kulea baba, mama mpaka wakafariki, tumelea baba mkwe mpaka naye akafariki. Tumepata hiyo neema na tumeyaona hayo mambo. Kuna saa ambayo inahitaji maombi mengi na unyenyekevu, kwa sababu tena mzazi anakuangalia tu na jicho, Utakachokifanya, je, umechoka au haujachoka? Lakini wanahitaji huo upendo wa kuwahudumia, mpendo unayetusikiliza. Ninajua kuna watu wanalea wazazi wao kwa mapenzi mengi, kuna watu wanafanya mambo makubwa kwa wazazi wao, lakini tunakumbushana tu. Hata pale nyumbani saa ingine kuna wajukuu. Wewe mjukuu uliyeko hapa nyumbani, usimnyanyase huyo bibi na huyo babu. Hao ni watu wa maana sana hapo nyumbani. Kupitia babu na huyo bibi ndio maana una huyo baba au una huyo mama na unaziona hizo baraka. Kwa hiyo tunapaswa kuwaenzi hawa wazazi, tusiwanyanyase. Akija bibi, libibi linakula sana, libibi linasema sema sana, libibi limekuwa ni libibi. Wakati bibi yuko na nguvu tena. Chris, inanikumbusha kuna akina bibi ambao waliacha shughuli zao wakaja kusaidia mtoto anapozaliwa, wakahudumia ile kazi mtoto anazaliwa, kwa sababu wakati wa unakumbuka hata sisi mama alikuja anasaidia, mama mkwe anahangaika, anafua, anafanya nini. Sasa huku kwenye utu uzima mmepishana kidogo, unasahau hayo yote, unabaki lile limama, lile libibi, mjukuu, bibi asinizingue bwana. Nyinyi wajukuu ninyi, tafadhalini tuwaheshimu hawa wababu na bibi.
Nendeni pole.
Hebu nendeni pole, hamjui babu na bibi walifanya vitu gani. Na sio issue kwamba unajua mtu anaweza kufikia sasa unajipigia debe kwa vile wewe ni babu na bibi. Hakuna. Swala ni kwamba ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo tunawanyanyasa wazazi, wazee tunawanyanyasa, tusiwafanyie hivyo.
Na labda ana cha kuongeza kingine hapa katikati kulikuwa na shida. Shida inakuja bahati mbaya sana, labda mama watu huyu ana changamoto ya macho yamekuwa mekundu, anabandikwa uchawi. Yaani kuna vitu vikifanyika utu uzima bwana, saa nyingine sijui inakuwaje, wachawi hivyo. Hapo katikati huko Shinyanga sio walikufa kweli wazazi wazee wa watu, kisa macho mekundu, kisa kapita, alafu kakatokea msiba, kaologa. Sasa ishu ni kwamba kuna mambo ambayo tu wana wajibu wa kuwalea na kuwasupport, tusiwanyanyase, kwamba pamoja na kwamba muda wao sasa hawana nguvu tena, lakini hatupaswi kuwanyanyasa kwa namna iwayo yote.
Upendo hujengwa kwa upendo. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 9 anasema upendo huamshwa kwa upendo. Kwa hiyo katika familia, watoto na wazazi, tunapofanyiana maneno ya upendo yanaamsha upendo. Tunapofanyiana visa inaleta utengano. Kwa hiyo hiyo haisaidii kufanya visa vya namna hii.
Sasa shida nyingine inakuja, wapendwa wameoana, na katika kuoana kukawa na tatizo hapo katikati, mama mkwe anashikwa uchawi. Maana huko nako ni kumnyanyasa mzazi, kwamba katika kupishana unaanza kuona binti anamtazama, na nadhani ni mitazamo. Kuna watu wanapoingia na mtazamo kwamba mama mkwe ni tatizo, kwa hiyo hata kama mama mkwe wake hana tatizo, imepandika kichwani kwamba wamama wako wana matatizo.
Imepandika kichwani tayari.
Ndio wapo wenye matatizo, lakini huwezi kuifanya kwamba ni ya wote, kwa sababu leo moja ya mambo ambayo yanaleta shida ni mtu anaingia kwenye jambo ana tayari amejijengea kitu kichwani, anasema ameingia na preconceived idea. Kwa hiyo umeingia umeshajiweka katika namna ya kwenda kupambana kwamba atanitambua mimi nani. Nafikiri rafiki mwingine alikuwa anatoa uzoefu wake, mama mmoja akasema, binti akipendwa na kijana afanye sehemu yake kuhakikisha ya kwamba anajenga ukaribu na mama mkwe wake, hapaswi kuwa adui. Anasema ninafurahia, maana naye ameozesha, ninafurahia wanangu hawa ambao wameolewa na vijana wangu wanapokuwa mbaraka, kwamba tunayajenga pamoja. Na kama ambavyo Mungu ameiweka sehemu ya mzazi haikimbiwi, yaani vyovyote inavyokuwa bado mzazi anabeba jambo la pekee ambalo Mungu ameweka ndani yake, kwamba anabariki. Habari ya kwamba asiyeheshimu wazazi au anayemdharau baba na mama yake anapata taa yake tazimika, ipo. Lakini kwenye maandiko nashuhudia hata hadithi ya Nuhu alipojichanganya akalewa, yule mtoto aliyeingia na kucheka yalimpata ya kumpata, kwamba pamoja na madhaifu ya wazazi usiingie, whether baba yako na mama yako walikuwa na sigana, wewe ulikuwa na mama ndiye mpenzi, huyu bado ni baba au huyu bado ni mama, ya kwao hayakuhusu.
Usiingie kwenye kesi hiyo.
Fanya wajibu wako.
ili ile mibaraka ambayo Mungu ameikusudia usije ukaipoteza. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba, na ndio ambapo ni amri yenye baraka, waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu anatutaka kuelewa kwamba pamoja na mapungufu yao tusiwanyanyase, tuwajibike kama watoto.
Tusiwanyanyase. Ananibariki mama mmoja ambaye alivurugwa sana na baba, na alipokuja kwa mtoto wake huku Dar es Salaam, mtoto yule ndiye alikuwa anatoa ushuhuda na mama akiwepo, anasema mimi nilisema simnunulii baba hata shati, kile baba alichokuwa anatufanya, alivyomnyanyasa mama yangu, na sasa hivi nina uwezo mimi. Maneno huyu alikuwa mume wa baba wa mama, watajuana huko huko, mimi hapa namhudumia mama yangu, nikimalizana naye imetoka. Lakini yule mama kwa hekima na busara aliyokuwa nayo akasema, ninarudi nyumbani kwa baba, sitaondoka kama hukununua zawadi kwa baba yako. Na yule kijana anasema, nimenunua zawadi kwa sababu ninamheshimu sana mama yangu, mama alisema, lakini kama ingelikuwa ni mimi, yani kama si mama kusema, huyo baba angenisikia. Kwa kuna vijana wengi wenye mawazo hayo. Ni kweli unaweza ukawa uliumizwa, kuumizana kupo, hatukatai, lakini tufike mahali tusamehe. Unaweza usijue kwa nini jambo hilo lilitokea, na usiingie kama Kristo alivyosema kwamba usiingie kwenye kisasi cha kutotaka kumheshimu baba yako na mama yako ukakumbatia tu mmoja, kwani wewe bila huyo baba ungetokea? Wazazi wote wawili ni wa msingi sana, ni wa maana sana, lakini na sisi pia wenzi tuwajengee watoto kupata baraka. Unajua wakati mwingine tunawasababishia watoto kutokubarikiwa kwa sababu lile unalotenda kwa hasira zako za huyu mume alikuacha au alikufanya vyovyote au mlifanyiana unyanyasaji, linavuruga. Kwa hiyo usipomsaidia kijana akajenga tabia njema ni tatizo. Rafiki mmoja yeye aliniambia, mimi tumeachana na mume wangu, lakini watoto wana uchungu sana. Nimewaambia hawa watoto tutamwombea baba, msiingie kwenye kesi hii, tutamwombea baba. Yani sitaki watoto wangu waingie kwenye matatizo yasiyowahusu. Yaani mama yuko anajali watoto, anasema sitaki kwa sababu ninajua wakiendelea kujenga akili ya kumsema vibaya baba yao, kwao sio baraka.
Ni kweli ya.
Kesho na wao watakuwa baba. Watazungumziaje babu yao, watoto wao watazungumziaje babu? Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi na mume wangu tumevurugana, lakini ni wajibu wangu kuwasisitiza watoto waendelee kumwona baba yao vile vile kwamba baba ana sehemu yake kama kichwa cha nyumba.
Ndio.
Mavurugu yetu hayatuhusu. Na hili kwako na kwangu ni fundisho, mpendwa mtazamaji, kwamba pale penye maumivu ya kuvurugana tusiwaharibie hawa watoto.
Yeah.
Tusiwaharibie kwa sababu wakianza na wao kunyanyasa huyo baba au kunyanyasa huyo mama, baba anamwambia mama, limama lako liliondoka, lilikuacha. Mashangazi nao wanaingia, huyu mama naye kwani ni wa nini? Anafika mahali mtu anataka kuoa au kuolewa, hashirikishi familia, hamshirikishi mama mtu, hamshirikishi baba, kisa aliondoka, walivurugana, wengine wakalea.
Ndio.
Huo ni unyanyasaji. Mtu atabaki kuwa mtoto wa yule aliyemzaa hata kama inakuwaje. Tusaidiane, tusinyanyasane kutokana na changamoto tunazopitia maishani.
Yeah.
Tusinyanyasane. Ninaweza nikawa nilikoroga Chris, lakini ninahitaji neema ya wapendwa inishike. Pale binti yangu anapoolewa sasa amepata mchumba, nisiachwe kwamba kwa vile mimi niliondoka, kwa vile yalinishinda, nilishindwa kuvumilia, basi nipate adhabu mpaka leo hii. Hapana. Ninaweza nikawa nilikosea na ni kweli, lakini basi nirejeshwe kwa upendo. Ule upendo na kunithamini kutafanya nione kwamba oh, kuna jambo nahitajika kufanya ili hata na mimi mwisho wangu uweze kuwa mwisho bora kuliko vile nilivyokuwa nimeharibu.
Labda changamoto ambayo inaleta pia shida, saa nyingine vijana wanapopendana wanasema ubaya wa wazazi au wa familia katika mapenzi yao, ili kuonyesha jinsi wanavyopendana. Niliweza kutoroka hata nyumbani kama sio mama, yani nilikuwa nakuja mzima mzima, na mengine na mengine, na ubaya labda familia, yani unajaribu kuonyesha ya kwamba kwa nini umeona kwamba huyu ni mbaraka, yani umepata mpendwa, sasa unaona kabisa na kama ni mkombozi wako kutoka kwenye shida za nyumbani. Mbele ya safari, yale uliokuwa unaona kwamba unayatumia kumnunua mpendwa au kuiponda familia yako, yanaweza yakatumika mzazi wako akanyanyaswa.
Na kuiponda familia yako.
Maana umepanda ndani ya akili ya mpendwa kwamba baba yako sio mtu ambaye anawajibika na majukumu, mama yako ni mbaguzi. Kwa hiyo naye anakuja ndani ya ndoa Ameshajipanga kwa matatizo ya mzazi, na miaka inavyoenda, pengine mzazi alikuwa na hizo changamoto anazozipitia, akajibeba anavyojibeba, na akaonekana kama ni baba mwenye mapungufu au mama mwenye matatizo kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa.
Walichopitia.
Lakini naye amekuwa sasa amebadilika, amejigundua. Kipindi yeye sasa amejipanga upya, wewe na mpendwa, bila kukusudia, maneno uliyoongea huku yanatumika kama silaha ya kushambulia. Tena saa nyingine anaweza akafanya kitu kibaya kwa mzazi wako, halafu wewe unapotaka kujitetea akakwambia wewe mwenyewe ulishaniambia kwamba baba yako ana matatizo haya. Maana kuna vitu vingine usiongee mno. Yaani kuna msemo anasema weka akiba ya maneno.
Usiseme sana.
Usiseme sana. Kwa hiyo niseme kunyanyasa kwingine tunakutengeneza. Saa nyingine unasema naona mke wangu ampendi mke. Ulimwambia nini? Pengine mama alikuwa anakuambia kwa jambo la heri, wewe ukawa na kazana ili kusema tena na mama aliniambia na hiki kukuhusu. Tusifanye hivyo kwa sababu mbele italeta shida. Kwa hiyo hata katika mahusiano tusiongee mno yale ambayo yanaweza yakaleta tafsiri mbaya. Na kama mzazi wako kuna mahali alilopoka, usirudishe huku. Kuna mtu mmoja juzi walikuwa na mrekodi, walikuwa anarusha kipindi mahali, akawa anazungumza amefarakana na mke, of course yule mwanamke ameishia kufungwa. Anayepoenda kumchumbia na mpango wa harusi ukatimia, mama wa binti hakusema kitu. Siku ya harusi, labda kwa vile hii ilikuwa ni sio Tanzania, labda ndio wana taratibu hizo za kuwa wazi kupitiliza. Huyu mama alipoenda kumhug kijana anayeoa binti yake, ni kama angetumia Kiswahili angesema hilo unalo, maana alisema huu mzigo ni wa kwako, umebeba tatizo. Sasa anasema nilistuka huyu kijana wakati wa kuoa, mama mkwe anaweza kusema hivyo, imeleta shida katika ndoa yao. Kwa kuna maneno ambayo na sisi kama wazazi tunapoendelea, na hata kama wewe ni kijana sasa, epuka kuongea maneno ambayo kesho yatasababisha unyanyasaji kwako ama kwa mzazi.
Asante Chris. Jambo lingine katika unyanyasaji ambalo linasumbua, unajua vijana wanafika, watoto wanafika mahali wanaweza wakauza mali ya familia. Anafika mahali kwa vile yeye sasa ndiye ana nguvu, baba amechoka, mama amechoka, anaamua kuuza. Lakini inasikitisha sana pale ambapo unakuta labda huyu ni mtoto wa mama huyu baba, yani mmeshare baba.
Mmeshare baba.
Huyu kijana ambaye mmeshare baba anamnyanyasa mama huyu, mama mdogo. Anaona kama mama huyu aliingilia ndoa ya baba, ya mama yake. Kwa hiyo hajui waliachanaje, hajui nini kilitokea, lakini anamnyanyasa huyu. Kwa hivi vitu ni vya baba, hivi nini, utadhani huyu mama hakuchangia chochote. Ni vitu ambavyo vinasikitisha. Hiki kisa mama huyu nilimwambia nitashare huu uzoefu, akasema ruksa kushare huu uzoefu ili watu wajifunze. Huyu mama amenyang'anywa nyumba, amenyang'anywa vitu na mtoto, kisa mimi nimemchukua baba, nakaa na baba, wewe mama usitusumbue huku. Na yule mama kwa sababu ni mtu ambaye amesema kesi yangu mimi huwa inahukumiwa na mbingu, hajapambana. Yeye ameendelea kuliweka katika magoti. Anasema nina uwezo wa kufanya chochote pale, lakini sihitaji mume wangu awe na uzee wenye maumivu, wenye heka heka.
Wenye shida, wenye heka heka.
Kwa hiyo mtoto anawatingisha kweli, anawavuruga, lakini hao wazee maskini wanapendana. Sasa mtoto ameshachukua baba na kaa naye tena kwa nguvu, kwa maamri tu. Yani unajua imefika kweli kuna unyanyasaji ambao ni wa hatari. Mtoto anafika mahali anampiga mama. Yule mama anafika mahali amepigwa.
Vipi kuhusu Ana, vipi kuhusu baba labda amefariki, kwa maana ya kwamba watoto wanalazimisha sasa kurithi, yani hawafati tena utaratibu. Wachana hii na kwamba hiyo ya sehemu mbili ya wanafamilia na baba bado yuko hai, pale inapotokea amekufa. Maana unakuta wengine hata kwa vile wamepata nafasi ya kujua hati za nyumba ziko wapi, wamediriki kwenda mbali hata kuingia kwenye kuweka rehani nyumba za familia au nyumba ya baba yao, alimradi yeye mambo yake yaende bila kumhusisha mama ambaye bado yuko hai.
Chris, hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii sasa hivi. Yaani ni tatizo kubwa. Watoto wanaangalia mali sasa hivi. Tena uzima wa wazazi sio ishu yao.
Sio hivyo.
Kwamba nipateje, badala ya kufanya kazi Na kupata cha kwako ambacho utakifanyia mipango yako. Wewe unawaza tu kwanza, mama naye bora ile nyumba pale, hata akiisha mimi ndio niichukue. Na kwa hiyo unakuwa uko kwenye mahesabu ya urithi kabla hujapewa.
Tena umenikumbusha kitu.
Sio jambo jema hilo.
Katikati hapa nilipita kwenye benki fulani katika hizo kufuatilizia mambo yangu, nikawa nimezoea wafanyakazi wengine pale. Nilipofika kuna binti moja ambaye nilikuwa nimemzoea, nikaona ametekewa. Nikamwambia vipi kwenye kaunta, alikuwa amemaliza kuwasainisha vijana fulani makaratasi ya kibenki. Akaniambia, anko, ninawashangaa watoto wamekuja hapa, baba yao amefariki, hata 40 hazijafika, wamekimbia kuuza gorofa hapo mjini.
Hapo mjini Dar es Salaam hii,
Gorofa wakaliuza kwa bei rahisi ya milioni 800 tu, wakagawana milioni 3 ndio wamempa mama yao za soda.
aliyesota na baba kujenga hiyo nyumba.
Wanasema hahitaji hela nyingi, hizo ndizo alizokuwa amemtengea mama yao. Na mwingine akafika pale kaunta akasema, sikia, hiyo hela kweli imeingia kwangu, hebu nipe kwanza nitole, nizishike kwanza alafu zirudishe ndani. Nadhani kuna kama kuchanganyikiwa fulani, lakini nachosema ni kwamba unyanyasaji umepitiliza. Na kama ambavyo tunajifunza siku nyingine ni kwamba Roho wa Mungu anakuwa kama anaondoka katikati. Yaani kuna hali ambayo unasema mtu anawezaje kufanya hivi? Kama mama mzazi ambaye bado anaishi ana nguvu, mnaweza kudiriki kumtengea kakitu kadogo wakati hamkuwepo, wakati wao wanakimbizana na baba yenu ya.
Na wala hamfikirii ataishije. Yaani ataishije sio shida yako, yeye tena ameshakuwa mzigo.
Sio shughuli.
Haya mambo ndio tunayosema watoto, unyanyasaji wa watoto kwa wazazi sio kitu kizuri. Tufike mahali sisi ambao ni watoto tufanye sehemu yetu kama watoto kutokunyanyasa wazazi. Kwa hiyo masuala ya kuuza vitu vya wazazi, kuchukua vitu bila ruhusa, unavuruga tu, unaamua. Wengine wameuza viwanja, unasikia tu ishauzwa. Bahati mbaya amejua hati iko wapi. Kuna watoto wanaiba hata hati za wazazi, wanaingia huko ndani, wanachukua hati, wanaenda kukopea, nyumba zinaondoka.
Na kuna hata kesi nyingine ambapo mtoto alikuwa ameachiwa kwa muda, alikuja na familia yake mahali fulani. Baba akaona sasa huyu kijana amehamia eneo hili na mimi na nyumba tupu nayotumia kwa ajili ya vipato, akae kwa muda. Wakati anapanga kutafuta nyumba badala ya kufikia hoteli, kijana alipopewa hiyo fursa akafanya ya kwake. Sasa baba anamwambia, sikia, nina wateja hapa, wewe ofisi yako ina nguvu, ina uwezo. Kijana akakatalia. Mzozo uliotokea, huyu baba alipoteza maisha.
Oh.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo saa nyingine, yani watu wanafika mahali kwenye msiba ni kama hawasemi sana, lakini kila mtu akiuliza sema huyu ndio aulizwe huyu, yani chini huyu kasababisha baba akapata pressure, akakimbizwa hospitali hakutoka.
Kamfanya baba mpaka amepata pressure. Maneno ya watoto kunyanyasa. Mwingine nasikitisha, mama ni mgonjwa, anavyoambiwa kula chakula, na wewe umezidi kula chakula. Sasa liangalie, Huli unategemea nini sasa hivi? Unafikiri utapataje nguvu? Kula bwana, shauri zako tunakuwekea hicho hapo. Kama huli shauri zako, tutaacha kufanya kazi, tunakaa kukuangalia wewe tu. Uone maisha ni magumu, Tutakaa tunakuangalia wewe tu. Hayo maneno unampatia mzazi, hicho chakula kitapita?
Akipiti.
Hakipiti. Hata ungemwekea maini na nini na nini, ni bora ukamwekea mboga ya mchicha na maneno matamu, atanenepa. Lakini hayo makuku yako na manini na maneno yasiyo yenye heri hayabariki.
Haya, bariki. Maneno ya Mungu yanasema hivi, na mimi napenda kunukuu hii, nadhani na muda sio rafiki sana. Anasema tuliisema mara ya mwisho tulipoizungumza ya kwamba kama wewe hupendi saa itakapofika watoto wako wakufanye hivyo, usiwatendee hawa. Kwa sababu kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Na fungu nililotoka kulisoma la Mathayo kuhusu kuhukumu, haijalishi mzazi amefanya nini, hatupashwi kuwahukumu wazazi, hatupashwi kuwahukumu watu wazima. Unajua inafika hata mahali watoto wamefika mahali akisha yupo mzazi ndani, wanafanya maamuzi, naye ana nguvu ya kufikiri, mradi tu eti kwa sababu wao ni hawamshirikishi tena, tumeamua, tumeamua.
Hawamshirikishi tena.
Bado huyu ana akili yake, ana nguvu zake, Hata mtu mwingine amefanya tafiti juzi, anasema huu umri wa mtu amefika miaka 70 ndio akili inafanya kazi vizuri mpaka miaka 80.
Vizuri
Maana akawa anasema research inaonyesha watawala wengi wa Marekani miaka 61, yani hapo ndio kiongozi anakuwa. Unapomzungumzia kama ni kiongozi kama wa kanisa la Kikatoliki miaka 70 hapo. Ukija kwenye utaratibu mwingine unakuta miaka hiyo mpaka 80 ni mtu ambaye anaweza kufikiri vizuri, anapima mambo, ametulia, hana heka heka, hata ushauri ukitoka umeshiba. Sasa ukianza kumuondosha katika maamuzi, kisa sema mama, wakati wako umepita, wacha tuamue. Naye ana nguvu zake, ana miradi ambayo anaendesha mpaka kipindi hicho. Mnapomwengua kwa nguvu, huo ni unyanyasaji.
Kwamba tuachie tu. Lakini la kusikitisha zaidi Chris, kuna watoto wanapeleka wazazi mahakamani.
Ndio.
Yaani kabisa huyu mama anazingua, tunampeleka mahakamani, manake haelewi hii sijui nini, mahakamani. Baba amekufa, mahakamani. Yaani hiki ni nini jamani? Huu ni unyanyasaji. Unampeleka mzazi mahakamani ili iweje? Na saa ingine unaona hata mzazi amefariki tu, unakuta mama anajua hapa shughuli, yuko na funguo zake, hata baba bado hajazikwa, chumba kimefungwa, yuko na funguo. Manake kuna unyanyasaji wa kila namna, ndugu nani. Sasa watoto wanatiwa tena pressure na ndugu wengine. Kwa hiyo unyanyasaji mwingine, hawa watoto wanakuwa wanatiwa chumvi na ndugu katika kuvuruga haya mambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo jamii kwa ujumla, wazazi, watu wazima kwa ujumla, tuwatakie vijana na watoto wetu baraka kwa kutii wazazi.
Amina.
Tusisababishe watoto kutomtii mzazi. Wewe shangazi, baba mkubwa, mama mdogo, usisababishe mtoto yeyote kutomtii mzazi wake. Humtakii mema. Yani huyu kijana hatafanikiwa. Kwa hiyo unapompandia sumu amchukie mama yake, unampandia sumu amchukie baba yake, unamtakia, yani humtakii heri, kwa sababu huyu mtoto laana, na atamnyanyasa mzazi.
Unamtakia laana.
Hiyo ni laana. Kwa hiyo huo sio upendo, huko sio kujali. Jali kuwajenga katika maneno ambayo yatawabariki, na hivyo basi maisha yataendelea kuwa vema.
Amina.
Kwa hiyo unyanyasaji wa namna hiyo ni wa hatari Chris. Ni muhimu sana kujipanga.
Sana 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 sana.
Vijana mnaotusikiliza mjipange, lakini watu wazima kama sisi ni vizuri tujipange, kwa sababu Chris, wewe ni mtoto, mimi ni mtoto. Kwa hiyo hatuzungumzi na watoto wale wadogo tu kwamba ni vijana wadogo, lakini ziko familia tayari ni watu wameoa. Na kingine, upweke unawamaliza hawa watu wazima.
Aha, umenikumbusha kitu kwamba hata shughuli tunapozifanya pamoja na kwamba wanaweza kawa tunaona wamepitwa na wakati, wanahitaji faraja, wanahitaji kupendwa.
Katika upweke Chris,
Kwa hiyo tunapokuwa na shughuli zetu hata kama ni ndogo ndogo, tuwaalike, tuwahusishe ili tujumuike nao, inaleta joto.
Tuwaalike.
Na hata kama kuna wengine wamejiwekea utaratibu, mzazi anakuwa na mji wake ili awe huru kuendelea, lakini tunapokuwa na shughuli aidha tuzifanyie kwake au tuwe tunamuhusisha ili kuondosha hali ambayo huyu mzee anaweza akafika mahali akaanza kujiona kwamba watoto wananitenga, watoto wananifanyia vitu ambavyo kwake ni manyanyaso. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuona ya kwamba mambo ambayo Mungu anatamani kuyaona katika maisha yetu yanafanyika hivyo, kwamba kuwepo na mshikamano, kuwepo na upendo, bila kujali huyu sasa ni mtu mzima sana, lakini anapaswa kuendelea kulelewa na kuheshimiwa kama sehemu ya familia.
Wazee fulani wao walisema, sisi tunamshukuru Mungu, sio kwamba hata tunahitaji pesa ya watoto, hatuhitaji chochote, lakini tunahitaji tu hata simu yao.
Ndio. Yeah.
Na kwa bahati mbaya sasa hata simu ikipigwa, ehe, mnaendeleaje? Samahani, nina haraka kidogo, ngoja ngoja, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Anasema yani hiyo, yani watoto wanatunyanyasa, tunataka hata kuongea nao tu kwenye simu, hawatupi nafasi. Kwa hiyo kutokutoa nafasi kwa wazazi, kuto kuongea nao, kuto kuwasikiliza, kwao wanaona ni manyanyaso, wanaumia sana, yani ni kitu kinawauma. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, Mungu atusaidie. Mpendo wa mtazamaji wa kipindi hiki cha Mambo Familia 360, hebu tuwe chachu ya kupunguza haya mambo kwenye jamii. Wewe usifanye, mimi nisifanye, tuelekeze watoto katika namna ambayo na vijana katika namna ambayo wawaenzi wazazi, wawahudumie wazazi, wawabariki wazazi, tuwape surprise wazazi, tuwape surprise wazazi kama ulivyosema, hata kwenye pati zetu tuwaenzi.
Na kuna watu wamefanikiwa sana kufanya hivyo. Tunapoyazungumza haya, kuna familia kwa kweli zimeenzi wazazi wao. Hao tunawapa big up, endeleeni. Kuna mabinti wameolewa wanawatunza wakwe zao vizuri.
Nzuri sana.
Sasa kama mama wako ni wabaya kiasi hicho, mbona hawa wengine wanaweza?
Na kuna wengine wanatunza vijana wamebariki wakwe zao pia.
Wamebariki sana.
Wazazi wanakaa pamoja nao bila kujali mke wake ana mtazamo gani, lakini wamebariki wazazi wa wake zao.
Sana sana. Yaani hao vijana ambao wamefanya hivyo, umemhudumia baba mkwe. Kuna mwingine nilimkuta hospitali, kaacha kazi zake Chris, anamhudumia baba mkwe wake hospitali, ndiye analala naye anamhudumia.
Anamwatende baba mkwe.
Jamani, tupate wapi vijana kama hao? Yaani Mungu awabariki watu wa namna hiyo Chris. Kwa kweli, na Mungu akubariki. Hata wewe ulifanya hivyo kwa baba yangu na mama yangu.
Amina.
Kwa hiyo ninazungumzia uzoefu. Mungu akubariki, na wewe kijana unayefanya hivyo ubarikiwe sana unapohudumia wazazi. Tusiwanyanyase wazazi, tuwahudumie, ina baraka zake. Kwa hiyo wapo watu ambao wamefanya hivyo katika jamii. Kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Kuna mabinti hapa wameolewa, wanatunza mama wakwe zao vizuri, wanatunza wazazi wao vizuri, wanahudumia wenye uwezo. Wengine wamejenga nyumba katika ukweni, lakini wasiojua watasikia kile kimwanamke kichawi kimefanya mume ameenda kujenga kwao, kichawi kile na nini, vitu kama hivyo. Sio, yani katika jamii sio. Ukiona mwenzako amefanya jambo zuri nyumbani kwao, mshukuru Mungu. Sio swala la uchawi, ameheshimu, amehudumia wazazi, na wewe fanya linalofaa ili ufanye. Tunapoenda kumalizia Chris, kumbuka tulikuwa tunazungumzia, na mpendo wa mtazamaji akumbuke tulikuwa tunazungumzia watoto kunyanyasa wazazi.
Inaondosha ustawi wa familia
Inaondosha na inaleta ubaridi usiofaa. Haina baraka katika kufanya hivyo.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo mambo tunayoyafanya yawe ni baraka kwa wazazi.
Amina,
Kila tunalolifanya tuwaenzi wazazi, tutabasamu, hata kutabasamu.
amina.
Jamani, tusiwe tunagombeza hata wazazi. Wazazi wanagombezwa wengine jamani, hadi unaona huruma. Hili nalo yani
Ni muda tu umeenda, lakini kuna klipu ilikuwa inarushwa mahali mtu anachapa mama yake bakora kwa maneno aliyoambiwa na mkewe,
ai kweli ile na mke wake mama mkwe akachapwa. Jamani, jamani, hebu tuyaache hayo mambo, haipendezi basi, na haina baraka, haina baraka.
na haina baraka.
Basi tumalize kipindi hiki. Natumaini mpendwa mtazamaji wetu umejifunza jambo, na mimi nimejifunza jambo pia, kwa sababu hapa tunakumbushana mambo ambayo tumeyafanya ambayo si sawa katika jamii, tuyaache. Kwa neema ya Mungu tuyaache. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi kabisa. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu na tunahitaji maombi mengi, kwa sababu makwazo yapo.
Amina.
Sio kwamba hawa wazazi tunaosema tuwaenzi tuwapende hawana makwazo.
Yapo.
Wana makwazo sana, lakini kijana unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu.
Amina.
Tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Makwazo yapo ni kweli, lakini haikupi wewe kibali cha kumnyanyasa mzazi, haikupi hata kidogo.
Amina. Amina.
Na hivyo ni wajibu wetu kuwatii wazazi, kuwahudumia kwa hali na mali. Tukiwapeleka hospitali tuwashike mkono kwa upendo. Tusimwambie kwani umejigonga ulikuwa huoni, angaliaga huko mbele. Twende taratibu, tuwahudumie vizuri kwa mapenzi yote. Basi mpaka wakati mwingine, mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Familia 360 Hope Channel Tanzania, ubarikiwe, tubarikiwe sote Chris, na basi tupate ombi tunapomaliza kipindi hiki.
Karibu Bwana, tuombe.
Basi tuombe. Haleluya. Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa rehema zako. Tumejadili masuala ya watoto kunyanyasa wazazi. Yumkini pengine hata na sisi tumefanya kwa namna moja au nyingine, tunaomba ukatusamehe. Kuna msikilizaji na mtazamaji amefanya au ndio amekuwa utaratibu wa maisha yake kuona mzazi hana maana, msamehe. Kuna wajukuu wamenyanyasa bibi na babu, wasamehe. Na kwa pamoja tupe mwanzo mpya katika kipindi hiki na siku zijazo za kuenzi wazazi katika familia na kuwahudumia kwa mapenzi yote na kwa utisho na utii utokao kwako. Basi neema yako itufunike Bwana. Ponya familia zetu tulipoumizana, na pale wazazi tulipowaumiza watoto hata tukavuna maumivu, tusamehe. Lakini ponya majeraha, tengeneza familia zetu ziwe bora kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen. Amen.